Kama unakumbuka vizuri ni kwamba katika mashindano ya BSS, nazungumzia Bongo Star Search season 10 ambayo yalianza mnamo mwaka 2019, nazungumzia mwaka jana, kulikuwa kuna vitu vingi sana vilikuwa vimetokea, lakini moja kati ya vivutio katika mashindano hayo ni kijana wa Kimakonde anayefahamika kwa jina la Hamisi, ambapo Watanzania wamembatiza jina kwamba ni Hamisi BSS. Hamisi bwana alikuwa ni kijana mmoja hivi, alikuwa yuko humble sana, alikuwa ni mtulivu na alikuwa na staili ya kipekee, kitu ambacho kilimfanya awavutie Watanzania wengi, awe na mashabiki wengi sana. Alikuwa ni kipenzi cha watu na natumai ni mpaka sasa hivi. Lakini baada ya BSS ni kwamba Hamisi kwa bahati mbaya alipata misukosuko kidogo kipindi anaingia katika mashindano, lakini kwa bahati nzuri ni kwamba Chief Judge Madam Rita alimrudisha. Kama unakumbuka, najaribu tu kukumbusha vitu ambavyo vilitokea kwa Hamisi wa BSS na kitu ambacho amezungumza hivi karibuni ambacho kimemuhusu sana Harmonize Konde Boy. So baada ya Hamisi kurudi BSS na akafanya vizuri, lakini alimaliza akiwa kama mshindi wa tano, lakini pia vile vile kulikuwa kuna watu wanamkubali sana, lakini kulikuwa vile vile kuna watu walikuwa wa negative comment kama kawaida. Ndivyo mambo yalivyo, ndivyo maisha yalivyo, huwezi ukapendwa na watu wengi, lakini kwa majority au kwa asilimia kubwa watu walikuwa wanamkubali sana Hamisi kwa kipaji alichokuwa nacho, kwa uwezo aliokuwa nao na style yake ya tofauti kuanzia mavazi mpaka jinsi ya kuimba. So baada ya hapo ni kwamba design kama Hamisi baada tu ya kumaliza pale akaamua kuendelea na elimu na akaamua kuendelea, nazungumzia akaamua kuendeleza kipaji chake cha kuimba, lakini pia vile vile akawa anafanya mziki, na pia vile vile ukizingatia ni kwamba katika matokeo yake ya kidato cha nne hayakuwa mazuri, na alitoa nyimbo kwamba amepata zero na vitu vingine kama hivyo, na alifunguka katika baadhi ya interview kwamba ni kweli yeye amepata sifuri katika mtihani wake wa kidato cha nne, ambapo wakati yuko katika mashindano ndipo tayari alikuwa tayari ameishamaliza kidato cha nne, yani amemaliza form 4, yani alikuwa ndo ametoka kupiga pepa na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo akarudi kwenye mashindano na kuendelea, ndo akamaliza mtu wa nne. So baada ya yote hayo kupita ni kwamba kipindi kile wakati Hamisi yuko at the peak, tunasema kipindi ambacho Hamisi alikuwa yupo pale anazungumziwa sana Tanzania kutokana na uwezo wake wa kuimba na vitu ambavyo alivyokuwa anavionyesha katika mashindano hayo ya Bongo Star Search Season 10 BSS. Ni kwamba Hamisi bwana alipata nafasi ya kuwa karibu na moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana katika game ya Bongo Flava, namzungumzia Harmonize Konde Boy. Na kama umefuatilia vizuri basi utakuwa unafahamu kabisa kwamba Hamisi wa BSS yeye pia alikuwa ni kijana ambaye ana asili ya kutoka kule pande za kusini mwa Tanzania. Nazungumza kwamba na yeye pia ni mtu ambaye wa kabila fulani hivi la Kimakonde Makonde kule kusini, anatokea pande hizo za kusini kama jinsi alivyo mzee Harmonize Konde Boy, yeye anatokea Tandahimba kule Mahuta, kule pande hizo hizo za kusini ambapo ndipo pia Hamisi anapotokea. Kwa hiyo ni kama vile kuna connection fulani hivi, kama kuna undugu hivi wa mbalimbali, japokuwa wa kikabila, au ni kwamba tunaweza tukasema kwamba Harmonize na Hamisi wanatoka sehemu moja. Kwa hiyo wakiwa kwa kawaida huaga mtu mkiwa mmetoka sehemu moja, huaga sometimes mkikutana town mnashikana mikono ili kufika sehemu fulani hivi, yani mnapeana support. So kwa kutokana na hilo basi kukawa kuna ukaribu kati ya Hamisi wa BSS pamoja na msanii huyo Harmonize, ambapo alisha kipindi hicho ndipo Harmonize tayari ametoka tu katika lebo ya WCB ambayo ilikuwa ikimmanage kwa muda mrefu kidogo, na akawa ameanzisha lebo yake ambayo inafahamika kwa jina la Konde Music Worldwide na vitu vingine kama hivyo. Lakini pia vile vile ni kwamba ule ukaribu wa Hamisi na Harmonize ulikuwa umeshaanza kuleta zile tetesi kwamba kuna uwezekano kwamba kijana huyo kutoka BSS, namzungumzia Hamisi, kwamba kuna uwezekano wa yeye pia kuwa signed chini ya lebo hiyo ya Konde Music Worldwide. Na hata Harmonize naye pia yeye mwenyewe alishawahi kuzungumzia swala la kwamba katika lebo yake hiyo ya Konde Music ana mpango wa kuwasaini wasanii wachanga kwa ajili ya kuwaendeleza kipaji ili waweze kufika mbali zaidi. Bwana, ni kwamba alishawahi kufunguka kuhusiana na hilo na alisema kwamba yeye hataangalia sana kwa upande mmoja labda wa wasanii wa kuimba, yeye ataangalia pande zote mpaka kule katika wale wasanii wa rap na vitu vingine kama hivyo. Na hilo tunaweza tukaliona kwamba Inawezekana kweli akafanya hivyo kwa sababu hata yeye mwenyewe pia HARMONIZE amekuwa akiswitch sehemu tofauti tofauti kama vile kuimba na pia vile vile ameshawahi kufanya ngoma kama ya miondoko fulani hivi ya singeli. So ni kwamba kwa kipindi hicho basi ni kwamba baada ya Hamisi kuwa karibu sana na HARMONIZE kukawa kuna tetesi kwamba Hamisi atakuwa signed chini ya lebo hiyo ya Konde Music Worldwide kutokana na ukaribu wake na HARMONIZE, na pia vile vile Hamisi naye alishawahi kufunguka kusema kwamba kuna uwezekano wa yeye kuwa signed chini ya lebo hiyo na mambo hayo bado yanafanyiwa uchunguzi na maamuzi yatakuja kujulikana karibuni. Hamisi waga akiongea kiukweli ni mmoja kati ya watu ambao waga wanaongea vitu straight, waga wapindishi. Hamisi waga nimeshawahi kufanya naye interview kipindi fulani hivi pale BSS, tushawahi kupiga story na alikuwa anaongea vitu straight kabisa, wala waga anaga zile habari za kusema kwamba subiri subiri wala nini, waga anaongea kitu ambacho kweli kipo. So ni kwamba hivi karibuni sasa Hamisi bwana amefanya interview na moja kati ya media Tanzania, Dar es Salaam. Ni kwamba amepiga interview na katika interview ile bwana ni kwamba Hamisi amezungumzia issue nzima ya yeye na issue nzima, kwa sababu ameulizwa kuhusiana na swali lile la kwamba walishawahi kumuona kipindi kile HARMONIZE anazindua Uno, ndipo kipindi ambacho Hamisi alikuwa yuko karibu sana na HARMONIZE na pia vile vile ndo hizo tetesi nazo pia zilikuwa zimepamba moto kwamba Hamisi atakuwa signed chini ya lebo hiyo ya HARMONIZE, na yeye mwenyewe pia alishawahi kufungua kuhusiana na swala hilo. Sasa hivi karibuni ni kwamba amefanya interview kama siku chache tu zilizopita, ni kama juzi amefanya interview na amefunguka na vitu ambavyo amezungumza katika interview ile ni kwamba video zake zimetrend sana katika mitandao ya kijamii, zimeonekana sana katika page tofauti tofauti za Instagram kuhusiana na kitu ambacho amesema kuhusiana na HARMONIZE. Ni kwamba Hamisi bwana amesema kwamba HARMONIZE ni kwamba anafeli kutokana na issue nzima ya kuongea kitu ambacho hajakitekeleza, kwa sababu alishawahi kuongea naye kumwambia kwamba atamsaini, lakini tokea kipindi kile mpaka kipindi hiki ambacho Hamisi amefanya interview hiyo, yani juzi, hakuna chochote kilichoendelea, hajasainiwa chini ya lebo hiyo ya HARMONIZE na hakuna chochote kile, hajapata mawasiliano wala chochote kwamba nini kinaendelea, nini hatima ya ile ahadi ambayo alipewa kwamba atakuwa signed chini ya lebo hiyo. Kwa hiyo amesema kwamba Hamisi hamna lolote alilotokea baada ya HARMONIZE kufunguka au management kufunguka kuhusiana na issue ya yeye kuwa signed chini ya lebo hiyo. So pia vile vile Hamisi hakuishia hapo, akawa anazungumzia kusema kwamba HARMONIZE anafeli na hajui hata ni makonde gani, kwa sababu anaongea vitu ambavyo havina ukweli, vitu ambavyo haviteki ateki action kuhusiana na vitu ambavyo ameahidi. Hapo alikuwa anagusia kuhusu swala zima la yeye kuwa signed chini ya lebo ya WCB. Pia Hamisi hakuishia hapo, akasema kwamba kwa sasa hivi HARMONIZE pia hata upepo umeanza kupotea, kwa sababu mtangazaji ambaye alikuwa anamhoji alimuuliza kwamba je, unazungumziaje kwamba HARMONIZE kitu alichokifanya kwako wewe unakizungumziaje? Ni kwamba Hamisi akasema kwamba kiukweli ni kwamba HARMONIZE alikuwa tu kama vile anatembea na kiki yake, yani HARMONIZE baada ya kutoka WCB alikuwa anatafuta vitu vya kumboost, basi moja kwa moja akaamua kupita na hii issue ya Hamisi, awe karibu na Hamisi, kwa sababu kwa kipindi kile pale Hamisi alikuwa kweli yuko on peak, kwa sababu hata ukiingia katika trending page pale ya YouTube ulikuwa unakuta hata video hata nne zina trend ambazo zinamzungumzia Hamisi wa BSS. So HARMONIZE kama vile akatelezea umo kwamba anataka kumsign na vitu vingine kama hivyo, ili apate ile kuzungumziwa katika media na sehemu nyingine tofauti tofauti. So baada ya kuzungumza hayo yote akasema kwamba HARMONIZE bwana alikuwa tu anataka kiki kupita na upepo ule wa Hamisi wa BSS kwa kipindi kile ambacho yupo katika piki, na sasa hivi basi kama vile piki yake imeshuka, basi na yeye pia HARMONIZE ni kama vile amempotezea kwa namna moja au nyingine. Akaulizwa kuhusiana na issue nzima, na je, unazungumziaje issue ya HARMONIZE kupenda kupita na upepo wa mtu ambaye ana trend au kupita na kiki kama hizo? Akasema ni hiyo ndo kitu ambacho kina happen kwa HARMONIZE, kwa sababu hata kwa sasa hivi hata ule upepo ambao alikuwa anapita nao hapo mwanzoni wa WCB unaanza kupotea. Hamisi amegusia mpaka swala zima la HARMONIZE kuanza kupoteza views katika mtandao wa YouTube, kwa sababu akiwa anaposti video kwa zamani ilikuwa ni kwa muda mfupi sana alikuwa ana hit ile million views, lakini kwa sasa hivi inamchukua karibuni wiki na wiki ili yeye afikishe views milioni 1 katika video ambazo anaposti katika mtandao wa YouTube. Kwa hiyo akasema kwamba Hamisi akasema kwa hiyo amesema kwamba Hamisi kwamba hata ile power aliyokuwa nayo zamani sasa hivi imepotea. Na pia vile vile Hamisi hakuishia hapo, akadondosha na dongo moja kwamba Ile perfume ya WCB inaanza kupotea. Hicho ndo kitu ambacho amefunguka Hamisi, na kweli ukiangalia katika video ambazo zimesambaa katika mitandao ya kijamii zikimuonyesha Hamisi akizungumzia swala hilo zimeanza kutrendi, na pia vile vile comment zimekuwa ni nyingi sana kutokana na vitu ambavyo amezungumza Hamisi. Je, ukiwa kama wewe mdau, mtu wa karibu, unazungumziaje issue nzima hii hapa ya Hamisi? Lakini Hamisi kwa sasa hivi anafanya ngoma zake, anatoa nyimbo na zinaenda. Ukiwa kama mdau, hebu jaribu kudondosha maoni yako katika comment section. Unazungumziaje swala hili? Hebu dondosha maoni yako katika comment hapo, nitakuwa nikisoma na kureplay kila comment nitakokuwa naiona. Pia vile vile hakikisha unabonyeza subscribe, alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini ya hii video, na kubonyeza kengele inayotokea hapo mbele ili unapata habari au unakuwa notified au unapata notification pale tunapodondosha update mpya kuhusiana na mastaa wengi kutoka Tanzania, nje ya Tanzania, Afrika na hata duniani kwa ujumla. Bwana, hii ndo Drama TZ, to follow kupitia ukurasa wetu wa Instagram @drama_tz, na pia vile vile mimi mwenyewe naitwa Pablo Montana, unaweza kunifollow Instagram @pablo_montana au drama_tz_tz, utakuwa umenipata. That's it. Usisahau kulike, kushare na kucomment. That's it kwa sasa hivi naweka mic chini, tukutane katika video inayofuata. Bwana, mimi ndo Pablo Montana. Your boy is out.